Ugaidi, ukame na njaa ni baadhi ya matukio yanayohusishwa na kaunti ya Garissa. Mengine ni pamoja na hali mbovu ya hewa na ufugaji wa kuhamahama. Kaunti ambayo hata sekta muhimu kama vile elimu hutegemea zaidi chakula cha msaada, na kama hakuna chakula, idadi ya wanafunzi shuleni hupungua.
There's a hunger strike around here. The residents will come to feed from the school. The young ones will come. You'll find some new pupils coming during feeding time. And when they have taken the food, they go out, they go home again, don't go to class. So normally they come through lunch hour and then they leave.
Shida yetu ni banda ya mwalimu, ni banda ya chakula ya mtoto. Hata bado wakati mfungua sasa, hata bado serikali bado leta ration ya kupiga mtoto.
Lakini chini ya wingu hilo zito la ukosefu wa matumaini, mto wa matumaini unatiririka. Kuwepo kwa kaunti hii karibu na mto Tana pamoja na ardhi yenye rutuba ni ishara tosha kwa shughuli za kilimo na uzalishaji wa chakula zinaweza kuanzishwa hapa iwapo mikakati na sera kabambe zitawekwa na kuzingatiwa.
Nchi yetu Kenya iko na machanga mzuri sana, na saa hii unaona hapa iko na river. River kila wakati iko na maji. Kama tunalima sana shamba, hatuombi watu wengine na nchi ingine na wasungu. Hii maisha iko hapa, hakuna njaa Kenya.
How do we, as much as we will not tell them to move completely from their livelihood, because that has been very historic, but again, what are the other alternatives, livelihoods they can venture into? And some of the things which is actually evident is something like this, that we are here today, where alongside keeping animals, this community is also practicing and farming.
Ingawa kitega uchumi kikuu katika kaunti hii kimekuwa ufugaji wa kuhamahama, huenda kukawa na mwamko mpya, huku ishara zote zikionyesha uwezekano wa ufanisi mashambani. Nacho kilio cha wafugaji kikisikika.
Ngamia wote na mbuzi amekufa kwa amri ya Mungu.
Tayari kuna wakazi ambao wameanza kujihusisha na kilimo cha shambani. Nyanya, ndizi na matunda ni baadhi ya mazao yanayokuzwa katika kaunti hii. Kijijini Muthembi, eneo bunge la Fafi, kuna shamba linalomilikiwa na kikundi cha watu kutoka jamii ya Nadir. Yusuf Nadir ndiye mwenyekiti wa kundi hili linalomiliki zaidi ya ekari 120 ya ardhi. Mtambo wa kusafirisha maji kutoka mto Tana ndio muhimu zaidi katika shughuli zote shambani humo.
Na mafuta iko na gharama. Shida iko hiyo peke yake. Kama tunapata hii rahisi, maisha iko sawa. Tunapanda mahali kubwa sana, tunapata faida kubwa sana.
Nadir anasema msukumo wa kuuasi ufugaji na kisha kuyaelekeza macho yao shambani ulitokana na vifo vya mara kwa mara vya mifugo wao kwa sababu ya ukame.
These communities are slowly losing their livelihood. Then the only or the many options, or among the many options open for them, is something like this venture, something like farming.
Muhimu kwao ni kununua mtambo wa kupiga maji, na licha ya kuwa eneo hili ni kame, hilo sio hoja, kwani sasa mto Tana umekuwa suluhu ya kudumu. Ila tu wito unatolewa kwa serikali ya kaunti kutunga sera muafaka ili kuyafanikisha haya yote.
With the devolved governance system, that there's some kind of opportunity, because from the look of things, I think we need to inject a lot of funding or monies around how we can support other alternative livelihoods.
Mradi huu umekuwepo tangu mwaka 1986, wakati huo ukiwahusisha watu wa familia tu. Na miaka 19 baadaye, wafadhili kupitia mashirika ya kijamii yaliyopo kaskazini mashariki ya Kenya kama vile Womankind Kenya walijitokeza na kuanza kuwafadhili kwa kusudi la kuwahusisha wanawake kwa wingi.
Womankind wamenisaidia sisi. Ile mimea hata ndizi mbegu hao wanaleta. Na mahembe sasa unaona NGOs Womankind. Tena wamechimba borehole hapa mahali Manyata, iko na borehole, iko na maji mzuri sana, hao wamechimba.
Hata hivyo, safari haijakuwa bila panda shuka, huku swala la bei duni kwa mazao likiwa tatizo kuu.
Yani inaingia inakula matunda. Kama unafukuza inaingia hapa forest. Hapa iko na forest wengi. Na nguruwe inakata miti, mahindi inakula miti yote, mimea yote inamaliza.
Licha ya changamoto hizo, mradi huu umepiga hatua muhimu, huku wakulima wakijivunia faida na manufaa mengi ambayo hawangeweza kuyafikia kupitia ufugaji.
Tumepata sana alhamdulillah, maisha mzuri sana.
Mbeleni watu haina maisha, kama anakufa ng'ombe na mbuzi na nini, hakuna maisha mzuri. Sasa watu wamepata sahihi pesa mzuri sana.
Kando na kuboresha maisha yao kupitia kilimo, ni wazi kwa iwapo mpango huu utafaulu na kudumishwa, matatizo kama vile umasikini, utapiamlo, watoto kukosa masomo na masuala mengine yanayosababishwa na ukosefu wa chakula yatazikwa katika kaburi la sahau. Ni hali inayodhihirisha manufaa yaambatanayo na moyo wa kutenda jambo pasi na kujali hali zinazoshamiri. Kwani licha ya kuwa Garissa ni kaunti iliyoko eneo kame, Yusuf Nathir amekuwa akishiriki kilimo kwa miaka 9 huku manufaa yake yakiwa dhahiri. Na jinsi ambavyo ametueleza, mkungu wa ndizi unao uwezo wa kumpa shilingi 2,500 iwapo atauza sokoni. Shadrack Miti, QTV, katika kaunti ya Garissa.